Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
E bwana, moja kati ya mchezo mkubwa wa ligi ya mabingwa barani Afrika mzunguko wa tatu hatua ya makundi ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka barani Afrika, Morocco, nchini Tanzania na ulimwengu mzima kwa ujumla. Basi ni mchezo ambao utakwenda kuikutanisha klabu ya soka ya Wydad Casablanca ama Wydad Athletic Club dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Simba Sports Club, ukiwa ni mchezo wa kundi B michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika kwa msimu wa mwaka 2023 2024, ambapo tunashuhudia mchezo huu ni miongoni mwa mchezo ambao una presha kubwa sana kwa sababu ya timu hizi mbili kuto kufanya vizuri katika michezo yao ya awali, ambapo tunashuhudia Simba katika msimamo wa kundi B wako nafasi ya tatu wakiwa wamecheza michezo miwili wana alama 2, lakini Wydad Casablanca wao ndio wanaoburuza mkia katika kundi B, na tunashuhudia Wydad Casablanca wamecheza michezo miwili wakiwa na alama 0, na mbaya kuliko wamepoteza michezo yote miwili. Na basi kwa upande wa Wydad Casablanca wao wataanza kujitafuta katika mechi dhidi ya Simba wakiwa nchini kwao Morocco. Ndio maana tunasema mchezo huu una pressure kwa sababu matokeo mabovu kwa Wydad Casablanca yataipelekea klabu hii kuto kufuzu hatua ya robo fainali. Na ukiangalia ni klabu ambayo imetoka kucheza fainali na ni klabu kubwa barani Afrika, kwa hiyo huenda matokeo haya yakawa na pressure kubwa sana kwao Wydad Casablanca. Kwa hiyo Simba kwa upande mwingine tunaona kuelekea katika mchezo huu, wao kwa upande mwingine kikosi hiki kinatarajiwa kuondoka nchini Tanzania siku ya Jumatano na kuelekea kule nchini Morocco. Sasa kabla klabu ya soka ya Simba ikiwa nchini Tanzania, unavyoambiwa klabu ya soka ya Wydad Casablanca wameweza kuibadilishia klabu ya soka ya Simba uwanja katika mchezo wao na Simba Sports Club, ambapo hapo awali tunashuhudia dhidi ya Jwaneng Galaxy wakiwa nchini kwao Morocco waliweza kucheza mchezo wao katika uwanja wa Mohamed wa tano uliopo Casablanca Morocco. Sasa tunashuhudia Wydad Casablanca wameweza kubadilisha mchezo wa Simba kutoka uwanja wa Mohamed wa tano na kupeleka katika uwanja wa Stade de Marrakesh uliopo katika jiji la Marrakesh pale Morocco. Sababu za Wydad Casablanca kuipeleka klabu ya soka ya Simba katika kubadilisha uwanja, kuibadilisha klabu ya soka ya Simba uwanja ni kwamba wao Wydad wanasema kwamba uwanja wa Mohamed wa tano umefungwa na kwa sasa unafanyiwa ukarabati kwa ajili ya michuano ya kombe la dunia ambayo inatarajiwa kufanyika nchini Morocco mwaka 2030. Lakini hizi zote ni janja janja ambazo zinafanywa na Wydad Casablanca. Ukiangalia eneo la Marrakesh ama mkoa wa Marrakesh ambao Simba wanakwenda kucheza dhidi ya Wydad Casablanca ni mkoa ambao una baridi kali, nyuzi joto zake ziko chini. Yaani tunasemea hapa Tanzania ni kama useme eneo la Mafinga ambapo kuna baridi kweli kweli. Kwa hiyo klabu ya soka ya Simba imeweza kupelekwa huko katika eneo la Marrakesh kwa Wydad, wakiamini kwamba lile baridi huenda likaharibu confidence ya wachezaji kutokana na kutokuendana na hali ya hewa ya jiji la Marrakesh. Kwa hiyo Wydad wameamua kuipeleka Simba katika mkoa wa Marrakesh katika uwanja wa Stade de Marrakesh kucheza mchezo wao dhidi ya Simba Sports Club, kwa sababu ikumbukwe walishawahi kucheza na Simba katika uwanja wa Mohamed wa tano mchezo wa robo fainali msimu uliomalizika, na tunashuhudia Wydad Casablanca waliweza kupata tabu sana kuifunga Simba mpaka pale walipofunga goli moja ambalo liliwasababisha kwenda mikwaju ya penati dhidi ya Simba. Kwa hiyo wanaufahamu ubora wa Simba, ndio maana wameamua kuwapeleka eneo lenye baridi kali, wakiamini kwamba Simba wametoka kwenye joto, kwa hiyo baridi litaweza kuwaletea changamoto kidogo na kushindwa kuperform vizuri uwanjani. Kwa hiyo kama Top 5 Media tunawasi Simba waweze kusafiri mapema ili waende katika hilo jiji la Marrakesh ili kuweza kuendana na hali ya hewa ya hapo Marrakesh, ili wachezaji hata wanapokwenda kuingia uwanjani waweze kupambania logo ya Simba na bendera ya Tanzania. E bwana, kama ni mdau wa michezo, kitendo cha Wydad Casablanca kuipeleka Simba eneo lenye baridi, kama mwana michezo unaongelea vipi na nini unacho cha kuambia wachezaji wa Simba kuelekea katika mchezo huu? Shuka eneo la comment na mimi nitakuja kuyasoma maoni yako. Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.